Tuendelee na Kurasa. Nyumba mbili zilizopo katika mtaa wa Ufipa Kinondoni zipo hatarini kuanguka kufuatia shimo kubwa lililosababishwa na mtaro wa kupitisha maji kwenda baharini. Akiongea na Kurasa, mmoja wa wamiliki wa nyumba hizo Asha Salum amesema kwa sasa wanaishi kwa wasiwasi kwa kuwa tayari kuta za nyumba hizo zimeanza kutoa nyufa.
Sasa ishatutia hofu kwa sababu mara ya kwanza lilibomoka kwa pale, sasa tena linakuja kubomoka hapa na hapo gorofani ishabomoka. Ina maana hii ishachoka. Hili shimo liliwekwa toka mwaka 62, 1962. Ubomokaji wa pale ndio ulioleta kusababisha wakaja kujenga. Sasa walipokuja kujenga hapa katikati hapa hawakukutanisha na upande wa huku, lile la kule kubwa, hili la huku dogo. Sasa ikawa amekutana. Sasa tena sijui kule maji yanakuja kwa nguvu, huku hili hapa dogo ndio lina nani, lina float tena ndio ilianza kupasuka.
Mimi nachoona, tunaambia manispaa waje waangalie haraka sana, kwa sababu hili tatizo ni kubwa. Kinondoni hii yote inategemea ni mtaro wenyewe huo mmoja tu. Nyumba zote hapa zilijaa maji, kwa hiyo waje kwa haraka, waje watatue tatizo hili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinondoni mjini Hatim Cheucheu ameiomba serikali kuingilia kati tatizo hilo ili kuwasaidia wananchi hao.
Mimi naomba viongozi wa serikali hasa manispaa waje kuangalia na walifanyia hili haraka sana, la kwanza. La pili, naomba tubadilishiwe mifumo ya mifereji. Ijengwe mifereji. Sasa hivi tunaona mifereji ya kisasa inajengwa, mifereji mikubwa na ya kisasa. Basi tuna uwezo pia tukabadilisha mfumo huu tukapeleka kwenye njia ile ya barabara mpya, haya maji yakawa yanapitia kule.